Hii ni njia rahisi ya wewe kukusaidia kuweza kuondoa matangazo ya internet. Tunasema matangazo ya internet ni yale matangazo yanayojitokeza unapokuwepo mtandaoni. Mfano, sasa labda unaingia kwenye website fulani, unaona matangazo labda ya video labda imejitokeza, imejiplay, au tangazo fulani la unacheza cheza hivi, au matangazo mengine ya sehemu ya hiyo, kwa hiyo yanajitokeza. Kumbuka kwamba hayo matangazo ya video yanatumia data. Kwa hiyo haya yanasababisha pia na MB zako kwenda kutumika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una labda mfano una GB moja, lakini umeingia labda website fulani, umeangalia labda umesoma, lakini kulingana na yale matangazo, wingi wa matangazo yanayojitokeza inafanya inasababisha inatumia data. Kwa hiyo unatumia data kwa muda mrefu, kwa muda mfupi. Kwa hiyo hii ni njia ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondoa matangazo. Unapokuwa mtandaoni utakuwa hauoni matangazo aina yoyote. Hii inafanya kazi kwa application zote, na itazuia matangazo kwenye application zote unazofungua, kwenye browser, hata kwenye simu pia. Kwa hii application, mfano matangazo ninayozungumzia ni haya hapa. Hii ni website. Ukifungua website hii utakutana na matangazo. Mfano kuna hii hapa, kuna tangazo inajitokeza, update ya signal. Unaona haya matangazo yanatumia MB data. Kwa hiyo unapoingia kwenye website unakuta yani bando kidogo tu, yani unaperuzi kidogo tu bando limeisha kwa sababu ya matangazo. Mfano tunaona matangazo hii hapa, unaona tangazo linajitokeza, tangazo linajitokeza. Hii ni website zote, sio hii tu, lakini hii ni moja ya website ambazo zina matangazo. Kwa application ambayo unaweza ukaitumia matangazo ni hii hapa. Hii inaitwa AdGuard. AdGuard. AdGuard K. Kama unavyoona, hii ndo application inapatikana pia Play Store. Kama unavyoona inaweza kuzuia matangazo ya aina mbalimbali. Unaona? AdGuard. Hii ni application ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondoa matangazo ya internet hapo mtandaoni. Kwa hii application unaweza kuipata Play Store au unaweza kudownload kupitia Google. Sio free, kuna trial na unaweza kulipia kama unavyoona. Unaona? Unaona? Unaweza kudownload. No. Kwa hiyo hiyo application inafanya kazi. Mimi tayari ninayo hii hapa. Kwa hiyo hii hapa. Kwa unavyokuta hivi. Sasa inabidi ubonyeze hiki hapa kitufe. Utaandika protection is enabled. Enable. Hapa tayari. Kwa hiyo ushasoma. Kwa hiyo unapoingia mtandaoni kwenye hapa kuelezea kwa kuna matangazo tena kama haya hapa, haya yanajitokeza. Kwa unapo refresh sasa, ili kama AdGuard yako inafanya kazi, kuna alama ya funguo inajitokeza hapo juu. Kwa hiyo inapotokea alama ya funguo tayari kabisa inafanya kazi. Unaona tayari matangazo hayapo. Kwa hii itakusaidia kuperuzi kwenye website mbalimbali bila kuwepo na matangazo ya aina yoyote. Hii ni mfano tu, kwa kutakuwa kuna matangazo ya aina yoyote. Unaona? Kwa hii inazuia matangazo kwenye website, kwenye browser unapotumia, hata kama una Chrome, Firefox, Mozilla, Opera Mini, unatumia application, kwa hiyo inazuia matangazo yote. Kwa mpaka hapo unaweza ka download kupitia Play Store au kupitia Google.